Asante ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu nani Isaya Benson Mwakilembe. Lakini niseme tu kwamba kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ukiangalia vita kama vile vinakaribia kuisha, japo Marekani hataki kukubali kwamba vita vimeisha. Lakini pia upande wa pili ni kwamba tayari mji uliokuwa umebakia katika jimbo la Luhansk, kwa sababu Mwakilembe fahamu ya kwamba mji pekee uliokuwa umebakia ni mji wa Lysychansk au Lysychansk, ndio mji pekee uliokuwa umebakia kwa mapambano. Utakumbuka mji wa Severodonetsk, ule mji tayari ushakombolewa, ulishachukuliwa na wanajeshi wa Ukraine wakatembezewa kipigo, wakatembezewa kichapo, wakakimbia kusikojulikana, na ukabaki mji mmoja tu ambao ndio ukawa unasumbua sumbua hapo. Tuseme Urusi ametumia karibia kama siku 10 tu kukomboa mji wa Lysychansk mpaka hivi ninavyoongea, ambao ndio mji pekee ulikuwa umebakia katika jimbo la Luhansk. Kwa mpaka sasa hivi bendera zote za manyang'au, bendera za wahuni, bendera za maharamia wale, bendera za Ukraine zimeshashushwa, zimeondolewa katika viunga vya mji wa Lysychansk, na mpaka sasa hivi ninavyoongea zimepandishwa bendera za Urusi katika mji huo, na shughuli zingine za kawaida zinaendelea. Huku upande wa pili vikosi vya mbabe wa kivita mtata huyu kiongozi mkuu wa nchi ya Chechnya ambao ni sehemu ya Urusi akiendelea kufagia fagia, kutoa makando makando ambayo yamebaki njiani tayari kwa shughuli zingine za kibinadamu kuendelea. Kifupi ni kwamba kama nilivyokuambia Mwakilembe mwanzo kwamba mataifa makubwa mengi yamejiingiza katika utengenezaji wa silaha duniani, katika utengenezaji wa makombora duniani, katika utengenezaji wa mabomu ya ajabu ajabu, mabomu ya hatari zaidi, mabomu angamizi kama nuclear na atomic. Lakini jiulize Bwana Mwakilembe na wadau wengine wote wa IBM Channel ya kwamba je, silaha hizi nzito nzito zote za Marekani, za Uingereza na Ufaransa wanamtengenezea nani? Wanamtengenezea nani? Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe silaha zote ambazo zinatengenezwa angamizi basi ni kwa ajili ya viumbe. Kwa ajili ya viumbe ambao viumbe hivyo ni sisi binadamu. Kwa ukiangalia uwezo ni kwamba Urusi kumbe ni dude likubwa, uwezo wa Urusi ni mkubwa sana. Urusi Bwana Mwakilembe ana wanajeshi wasiopungua, wanajeshi ambao ni official kabisa 900,000. Ana jeshi la akiba 2,500,000. Lakini Ukraine ana jeshi la watu 200,000. Jeshi la akiba sijui milioni 1. Ni kichekesho Mwakilembe, ni kichekesho. Na ndio maana unaona kabisa Ukraine analia kila siku, anaomba msaada, anaomba msaada. Lakini Ukraine mpaka sasa hivi amepewa msaada wa hali na mali wenye thamani ya bilioni za Kimarekani 300, bilioni za Kimarekani 300. Lakini mbali na kwamba amepewa msaada wote huo, Ukraine bado hali ni mbaya, bado Ukraine anateseka, bado Ukraine wanajeshi wake wanakufa, bado Ukraine maeneo yake yanachukuliwa, bado Ukraine uchumi wake umekufa, bado Ukraine ana haha, bado Ukraine anatapatapa, bado Ukraine anahangaika. Kwa hiyo Mwakilembe, vita nilisema mwanzo kama vita ni washirika. Vita ni washirika. Angalia sasa hivi, kwa sababu naposema washirika namaanisha washirika kweli, sio washirika wa ovyo, sio washirika uchwara, sio unakuwa na washirika wajinga wajinga ambao hawawezi kukusapoti. Vita lazima uwe na washirika wa uhakika. Kama unaingia vitani una washirika wa kuungaunga, basi huwezi toboa, hauwezi kufanikiwa. Sasa ukiangalia ninavyoona sasa ni kwamba Urusi ana washirika wa uhakika. Chechnya, huyu ambaye huyu mtaalamu Ramadhani, mtaalamu Ramadhani huyu Kadyrov, huyu mtaalamu yeye amemsaidia Vladimir Putin zaidi ya mara 4 vitani. Itakumbukwa vita vya mwaka 2008 vya Georgia ambao walikufa watu wasiopungua 80,000. Mtaalamu Ramadhani Kadyrov huyu kiongozi wa Chechnya alikuwepo na alimsaidia Urusi mwanzo mwisho. Itakumbukwa pia mwaka 2014 kipindi Urusi anachukua kile ambacho kilicho chake pale Crimea, akaichukua Crimea 2014. Itakumbukwa pia kiongozi huyu Ramadhani Kadyrov, kiongozi mkuu wa Chechnya huyu alikuwepo Crimea kumsaidia Vladimir Putin. Kwa hiyo lazima uwe na washirika wanaoeleweka. Sio unakuwa na washirika wa kuungaunga, washirika wa uchwala, wakisikia tu mabomu wanakimbia. Hatuwezi kuwa na washirika namna hiyo. Haya, angalia tena Mwakilembe, angalia vita ambavyo vinaendelea sasa hivi, vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine, vita ambavyo japo tunajua Urusi hapigani na Ukraine, anapigana na Marekani.
Kwa lugha nyepesi tu, Ukraine hana jeshi, Ukraine hana uchumi, Ukraine hana watu, hana miundombinu, hana makombola, hana ndege za kisasa, hana. Sasa za kifupi ni kwamba Urusi anapigana na Marekani. Urusi anapigana na mataifa yasiyopungua 40. Kumbuka amemwekea vikwazo kila kona, lakini bado anapigwa. Sasa watakaa vikao. Nataka kuuliza tu Mwakilembe, nikuulize wewe na wafuasi wote wa IBM Channel na wadau wengine wote, nataka tu niulize Marekani na Uingereza na Ufaransa na Ujerumani wataisaidia Ukraine mpaka lini? Kwa sababu mbona tuone mafanikio? Hatuoni mafanikio, maanake huenda ndio maana hofu kubwa ni kwamba isije ikawa misaada yote ambayo anapewa Ukraine, makombola yote ambayo anapewa Ukraine na silaha zote ambazo anapewa Ukraine, isije ikawa kwamba kumbe silaha hizi na pesa hizi ambazo zinaenda Ukraine zinaenda kuangukia kwa manyang'au, kwa wezi, vibaraka, wahuni. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba mpaka kwa sababu kila siku moja wao wanakaa vikao. Kila siku wanakaa vikao. Mbona vikao haviishi? Lakini mbona kule wanazidi kupoteza? Ni kwamba je, watu ambao wanapewa misaada na Marekani au sio, au Zelensky, inawezekana Zelensky sio mtu sahihi. Sio mtu sahihi wa kupewa msaada. Huwezi pewa msaada kila, kwa sababu kila mwezi Zelensky anatumia bilioni 5. Kila mwezi anatumia bilioni 5, sio pesa za Kitanzania, bilioni 5 dola za Kimarekani kila mwezi. Mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea hivi vinavyoendelea ni Marekani, Uingereza na Ufaransa. Lakini mbona wanazidi kupigwa? Mbona wanazidi kupoteza? Mbona wanazidi kutekwa? Mbona uchumi unazidi kufa? Ni kwamba je, Zelensky sio mtu sahihi? Ni Zelensky anafeli au ni Marekani anafeli au ni NATO amefeli? Nani naye, kwa nini wanazidi kupigwa? Mpaka hivi ninavyoongea asilimia 30 ya eneo lote la Ukraine liko chini ya vikosi vya Urusi. Asilimia 30. Unaweza ukajiuliza kwamba ni kipi kinafanyika? Kwa ni kwamba kumbe ni kwamba ni sawa tunasema Ukraine anatwanga maji kwenye kinu. Ukraine anatwanga maji kwenye kinu sababu uwezekani unapewa misaada. Haya, wanajeshi hao hapo. Haya, pesa hizo hapo. Haya, unataka nini tena? Mfumo wa ulinzi huu hapo. Unataka ni ndege hizo hapo. Lakini bado unaendelea kupigwa. Bado unaendelea kunyanyasika. Bado maeneo yako yanaendelea kuchukuliwa. Basi ni wazi kwamba kuna shida kwa Zelensky. Kama sio shida iko Marekani, kama sio shida iko Ufaransa, kama sio shida iko Ujerumani, basi shida iko kwa Zelensky. Kuna namna vitu havijakaa sawa, lazima watafakari mara mbili mbili. Urusi ni mshindi, ndugu yangu Mwakilembe, na ushindi huo unapatikana kwa spidi ya kimbunga na bado operation inaendelea. Na kingine nataka kusema kwamba mtu mwingine ambaye anamsaidia Urusi. Urusi hayuko peke yake, behind the scene, deep down on the ground, ukiangalia Urusi hayuko peke yake. Urusi anaungwa mkono na China, ambayo China ni taifa kubwa duniani lenye uchumi mkubwa, lenye watu wengi, teknolojia kubwa. Ukumbuke Mwakilembe, sasa hivi ninavyoongea, Mchina ndo anaongoza kiuchumi, ndo anaongoza kiuchumi. Mchina ndo anaongoza kiuchumi hivi ninavyoongea. Mambo mengine yote haya ya kawaida, lakini Mchina ndo anayeongoza kwa kiuchumi. Uchumi wa China unakuwa kwa spidi mno, kwa spidi ya kimbunga. Sasa kama una mshirika kama China, kama wewe ni taifa unapewa support, unaungwa mkono na China, Mungu akupe nini? Mungu akupe gunia la chawa. Mshirika mwingine mkubwa wa Urusi ni India. India ndo anayemsupport. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ni kwamba hivi tunavyoongea wazungu wameparalyze. Hivi tunavyoongea nawe wazungu wamechanganyikiwa. Hivi tunavyoongea na wewe wazungu hawajui wafanyeje. Ndio maana hata katika vikao vyao wakikutana unakuta wanaongea vitu vya hovyo hovyo. Wanawaza namna gani ya kumwadhibu Urusi. Yaani katika vikao vyao unaweza ukashangaa sasa mataifa makubwa, mtu kama Joe Biden, Boris Johnson, si yule nani ule Paul Scholz wa Ujerumani na viongozi wengine wote wanapokutana, baadaye ya kujadili namna gani ya kutatua changamoto zao za kiuchumi sasa hivi, namna gani ya kuwaza watapata wapi gesi, watapata wapi mafuta, wanawaza namna gani ya kumwadhibu Urusi. Kwa wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa. Na ifahamike tu kwa wazi kwamba Umoja wa Ulaya, asilimia 40 ya raia wote wa Umoja wa Ulaya mpaka hivi ninavyoongea watarudi katika shimo, katika dimbwi la umaskini. Kwa sababu mwana kulitafuta mwana kulipata. Na wanasema Waswahili ya kwamba hatua kubwa siku zote huwa zinapunguza mwendo.
Na chokochoko mchokonoe pweza, kwa sababu ya binadamu hutayaweza. Sasa Putin anawafahamu hawa watu, Putin anawafahamu wa ndugu zake, anajua kucheza na akili za wazungu. Sasa kizuri zaidi ni kwamba ni mzungu mwenzao, ni jamii hiyo hiyo, yaani wazungu wananyukana wao kwa wao. Sasa wanasema, oh, nyie wakina Mpoki mnaandika mambo, mnapendelea, mko upande mmoja. Tunapendelea nini? Lengo letu kubwa ni kuweka mambo hadharani na kuchambua na kuweka mambo sawa. Kwa hiyo cha msingi Mwakilembe ni kwamba ninavyoongea na wewe hivi, ninavyoongea na wewe ni kwamba watu walikuwa wameandamana umoja huko nchini Ujerumani, wameandamana wanapinga uwepo wa NATO. Wanasema NATO ndio chanzo cha matatizo, NATO ndio chanzo cha mgogoro. Mwakilembe, utakumbuka mwaka 2015 kipindi Trump anaingia madarakani alisema kwamba dunia ingekuwa sehemu salama zaidi, ingekuwa sehemu salama zaidi kama tu Muammar Gaddafi angekuwepo, kama tu Saddam Hussein angekuwepo, dunia ingekuwa sehemu salama. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba Muammar Gaddafi ashaamua, kuna hamna amani tena Libya. Hivi ninavyoongea na Mwakilembe, wananchi wafuasi wa Muammar Gaddafi wameingia mtaani nchini Libya, wameingia mtaani, wameshika bendera za Muammar Gaddafi, wamevamia bunge, wamechoma moto, kwa sababu bunge Libya imegeuka kuwa ni lango la walanguzi. Libya imekuwa ni sehemu ya wapigaji, sehemu ya wahuni. Imekuwa ni njia ya kusafirishia binadamu. Libya hamna. Sasa Gaddafi alisema hivi, mtanikumbuka wajukuu zangu. Gaddafi alivyokuwa anakufa alisema mtanikumbuka wajukuu zangu, na kweli Mwakilembe, leo hii ninavyoongea tunamkumbuka Muammar Gaddafi. Tunamkumbuka kwa mengi sana, kwa msaada wake mkubwa. Alikuwa ni mmoja mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambao umesimama kabisa. Kwa hiyo niseme wazi kwamba nchini Ujerumani kuna hofu kubwa sana nchini Ujerumani, na Wajerumani wengi wana wasiwasi, na viwanda vingi uzalishaji umepungua, na katika baadhi ya maeneo Mwakilembe uchumi umekufa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Ndio maana alikuwa anasema kwamba Mwakilembe kwamba siku zote vita visikie tu kwa jirani yako, na ndio maana tumekuwa tukisisitiza kwamba usiombe amani wakati wa vita, na usiombe vita wakati kuna amani. Na kama huna washirika, kama huna uchumi, kama huna teknolojia, kama huna jeshi bora, kama hauna mikakati mizuri, kama hauna mzuka na mokali, ama haupo conscious na vita, utapigwa kama mbwa koko. Utapigwa kama mbwa koko. Kwa hiyo niseme wazi kwamba ukiangalia pia nchini Ufaransa na nchini Uhispania na nchini Ujerumani kumetokea na maandamano kadha wa kadha ya hapa na pale, wakipinga uwepo wa NATO, wakipinga pia mkutano ambao wa G7 ambao hauna maana, ambao baadaye ujadili namna gani ya kutatua changamoto ya uhaba wa chakula na gesi duniani, bado wanawaza namna gani ya kumkomesha, ya kumwadhibu Vladimir Putin. Lakini wamesahau kwamba Urusi ni taifa kubwa duniani, taifa kubwa duniani, na Urusi huyu ndo taifa ambalo lilipambana na Marekani kwa kipindi cha miaka 70. Wazungu wamesahau. Na Urusi huyu ana hazina kubwa, ana hazina kubwa ya silaha, ana jeshi kubwa, ana teknolojia kubwa. Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, niseme tu kwamba mpaka hivi ninavyoongea, Urusi ndo taifa linaloongoza kwa kuwa na makombora mengi ya nyuklia, mabomu ya nyuklia mengi zaidi, Urusi ndio inaongoza duniani. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, watu wasisahau ya kwamba Urusi ndo taifa ambalo linashika nafasi ya pili kwa ubora, kwa nguvu kijeshi duniani. Watu wasisahau, wanatakiwa wakumbuke hilo. Lakini pia mpaka sasa hivi ninavyoongea, ndugu Mwakilembe, ni kwamba Urusi ndo taifa pekee ambalo wameunda kombora ama bomu la kishetani, the satanic bomb ama the Sarmat 1 na Sarmat 2, kombora lenye uwezo wa kukimbia ama kusafiri kwa kilomita 8,000 mpaka kilomita 25,000 kwa lisali moja. Hakuna taifa duniani lenye kombora kubwa kama ambalo anamiliki Urusi. Hakuna, hakuna. Kwa sio nchi ya kubezabeza. Walimpuuza mara ya kwanza, wakamdharau, wakambeza, wakamcheka, lakini kipondo kinachotembea, kipondo kinachotembea Hawatakawasahau kwa miaka mingine 100 ijayo. Uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine ni mmoja wa uvamizi mkubwa katika historia ya dunia ambao haukuwahi kutokea. Wanambwela mbwela, wana manga manga, wanahangaika, wanateseka, wanahuzunika kwa sababu hawaamini kinachotokea, hawaamini kinachowatokea hivi ninavyoongea nawe Mwakilembe. Haya, angalia sasa hivi ninavyoongea sasa hivi duniani Mwakilembe, watu wa IBM wafahamu ya kwamba sasa hivi duniani ni mataifa mawili tu ambayo yamejiingiza, yamesha launch, yameshazindua teknolojia ya kutengeneza makombora ambayo ni high supersonic speed. Ni mawili tu duniani. Marekani yuko nyuma, Ufaransa yuko nyuma, Uingereza yuko nyuma, Ujerumani yuko nyuma. Ni China na Urusi tu ndo mataifa pekee ambao wanatengeneza makombora ambao ni high supersonic speed, ambao yanakimbia kuliko mwanga, yanakimbia kuliko sauti, yanakimbia kuliko sauti. Kwa hiyo na pia kile ni Mwakilembe fahamu kwamba bajeti ya Urusi kwenye upande wa ulinzi ni dola za Kimarekani bilioni 63. Hiyo ni bajeti peke yake. Na mataifa ambayo yametenga bajeti kubwa kwenye upande wa ulinzi ni mawili tu, ni China na Urusi. Kwamba kwa kipindi cha miaka 3 mataifa ambayo yameweka dau kubwa, yameweka pesa nyingi kwenye upande wa ulinzi na usalama ni China na Urusi. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba hali sio nzuri, na tayari Urusi ameshatangaza ushindi, na tayari operation yote Donbass, kuna kwamba Luhansk na Donetsk imekwisha kamilika. Sasa hivi ni fagia fagia tu. Sasa hivi ni funika kombe mwanaharamu apite, shughuli zingine za kibinadamu zirejee. Lakini pia mji pekee ambao ulikuwa unapigana vita, ambao ulikuwa umebaki, ambao kulikuwa na mapambano makali zaidi, mji wa Lysychansk umeshakombolewa, uko chini ya vikosi vya Urusi. Lakini pia ifahamike ya kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea nayo Mwakilembe, bado kuna mapambano katika baadhi ya miji michache kabisa kaskazini mwa Ukraine. Kuna miji pia kuna mapambano madogo madogo, lakini bado Zelensky ameendelea kulia na ameendelea kulalamika ya kwamba bado anahitaji msaada kutoka Umoja wa Ulaya, anahitaji kusaidiwa zaidi, lakini atasaidiwa mpaka lini? Kwa sababu Marekani mwenyewe hali imekuwa ni mbaya zaidi huko nchini. Kulingana na taarifa za nani Malihoja, amesema kwamba watu zaidi ya 100,000 wahamiaji haramu wanaingia nchini Marekani kila mwezi. Kwa kuna wimbi kubwa la wahamiaji haramu, kuna uhaba wa chakula. Na Mwakilembe anasema kwamba Elon Musk bilionea namba 1 duniani, amesema kwamba kuna haja ya Marekani kuongeza uzalishaji katika upande wa chakula. Hivi ninavyoongea na Mwakilembe ni kwamba Marekani ina uhaba mkubwa wa chakula hivi ninavyoongea na wewe. Marekani ina ukame mkubwa hivi ninavyoongea na wewe. Marekani kuna mfumuko mkubwa hivi ninavyoongea na Mwakilembe, kwa bado hali ni mbaya. Lakini tunazidi kumshangaa Biden amejikita zaidi katika sera za nje wakati nyumbani kwake nyumba inaungua. Yani ni mambo ya ajabu. Lakini yote na yote, Mwakilembe, tuiombee dunia amani, na mbali na yote kwamba watu wanatengeneza silaha angamizi, watu wanatengeneza makombora ya masafa marefu, watu wanatengeneza, wanaongeza majeshi yao, ni kwa ajili ya binadamu, ni kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo nimaliza kusema kwamba basi mtu yoyote ambaye amesimama, mtu yoyote ambaye amesimama basi aangalie asije akaanguka. Kwa hiyo niseme asante sana Mwakilembe, niwatakie usiku mwema ama wakati mwema, ya Mungu mengi ya kuku manyoya. Asante sana.